Kate, hebu songa, mimi ndio nalalanga hapo.
Ni nini nakusumbua wewe?
Si wewe ndio umenena kwangu kwa kona.
Kwako wapi? Mi sijaona jina yako hapa.
Aiwe toka manite mam.
We shida yako, lala kama unalala na kama utaki ukae.
Mam! Mam, hebu kuja uone Kate ameanza uchokozi.
Niki, ni nini mnaulizana?
Mam, si ni Kate hataki nilale kwa kona na ni mimi nalalanga hapo kila siku.
Kate, ni nini unauliza mtoto usiku? Mam, kwani kuna kwa na permanent place ya kulala ya mtu kwa hii nyumba? Plus mimi nilikuja kulala hapa wa kwanza na nisha warm hapa, kwa hivyo stoki.
Mam, mwambie asonge alale hii side ingine place analalanga hizo siku zingine.
Kate, kwa nini unabichana na mtoto? Na vile wewe ni mkubwa, bado unabichania mahali pa kulala na wadogo wako? Hakuna cha mdogo ama mkubwa mam. Hapa ni cha first come first serve. So pia hata yeye alale hapo leo ai.
Mi nataka kulala kwangu kwa kona.
Kate, nilikwambia wewe ndio first born. Mambo zingine dogo dogo kama mahali pa kulala hufai kupigania na wadogo wako. Nilikwambia wewe ndio unafaa kukuwa responsible. Tunaelewana? Sijakataa kuwa responsible, lakini Clara amenizoea. Leo nayo sikubali, no.
We Kate, toka kwangu.
Nimesema sitoki na sitoki, hapa si kwako. Kate, nilikwambia uwashe kukuwa na roho chafu. Ati huwezi washa dada yako mdogo akuwe na furaha kwa sababu ya mahali pa kulala. Washa nikwambia wewe ndio unafaa kuwa umemature up kumliko. Sasa juu nimekataa lale hapa niko na roho chafu sasa mam. Si ndio? Hmm? Kwani akilala hapo hiyo kitanda itaharibika ukose kwa kulala? Kate, nilikwambia be the mature one. Na nakwambia always mature up. Hii washa alale hapo, hiyo makelele iche kwa hii nyumba.
Eh, tukulale hapa kwako.
Lakini mam, hii si fair at all. Ngojeni dadi akuje nimwambie. Na nimeenda kulala. Kate, sitaki nirudi hapa juu yako tena kwa sababu hautapenda. Ii. Jaribu kunikanyaga ukipanda kitanda utajua hujui.
Ai, wewe usiniambie.
We jaribu kunikanyaga hivi kidogo tu, nisikie tu umenikanyaga utaona wewe.